Katika kaunti jirani ya Nyandarua. Ni baadhi ya matukio tu ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu, lakini turudi tena katika kaunti ya Mombasa sasa. Fatma Bugu yuko katika kaunti hiyo. Tunaarifiwa kwamba magenge ya vijana wa mtaani ambayo yanahangaisha wananchi yamezidi kukithiri na kuna watu kadhaa sasa wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali kufuatia nadhani shambulizi la jana.
Naam, kwa kweli Salim, ndio taswira halisi katika eneo hili la Mombasa, na hivi sasa niko eneo bunge la Likoni, hususan eneo la Mbuyuni ambapo tukio hilo lilijiri hapo jana, na kwa kweli ni tukio ukosefu wa usalama limekuwa donda sugu katika maeneo mbalimbali, ukiangalia eneo la Likoni, Kisauni na Nyali pia, na ni swala ambalo wakazi wanasema limekuwa ni tatizo kubwa, lakini twende tu moja kwa moja kwa wakazi wa eneo hili watuelezee tu ni nini kilichotokea hapo jana. Kwa kifupi, mami, utaanza kwa majina yako, tuelezee kwa sababu wewe ndio mmoja wao ambao walishuhudia tukio lile la jana kwa macho. Tueleze tu ni nini kilijiri.
Majina yangu ni Sofia Kasim Salim, ni mkaaji wa Likoni. Jana kama saa 3 kasorobo tumekaa tu hapa nje, kumetokea vijana group kama vijana 20 na mapanga, gongo na visu. Sasa tukakimbia ndani, kukimbia ndani kwenye balcony pale nikazuia ile gate ya kuangalia ni nini. Sasa nikaona wanagonga gari sasa, si ndio ikabidi nifungue mlango niseme waizi, waizi. Nikapiga ile kelele ya waizi, waizi. Majirani kweli wakatoka, watu wakatoka, watu kutoka jirani yetu mmoja hapo, hata hatujafika mbali kwenye hii kona tu wakamkata na panga. Yeye alikuwa amebeba bakora, akamkata na panga, akajaribu kuzuia ile panga isingie kwa kichwa, ikamkata mkono. Kuanguka wakamkata goti, hata hivi yuko pande hospital, lakini hali yake sio nzuri.
Na labda hili tukio ni la ngapi kutokea katika eneo hili?
Kama baada ya siku 4 walikuwa pia wametokea tena hapa hapa, walipita tena hapa hapa. Sasa ile walipita hawakumaliza hata dakika 5, wakaenda kupiga piga watu wakiiba masimu. Sasa kitambo watu wajikusanye, tuite polisi, huwa washapotea.
Ni makundi ambayo kama nilivyosema kuna makundi ya wakali kwanza, makundi ya wakali kwao, lakini ni vijana ambao wanadaiwa kuwa chini ya umri wa miaka 18. Labda tu tueleze kwa majina yako ukianza, ni nini ambacho kinachangia vijana kujitosa katika makundi kama haya?
Majina yangu kamili naitwa Abdalla Hamisi Masare. Mimi ni mkazi wa eneo hili ambayo kuna matukio yalitukia jana kama mlivyoelezwa na huyo mama. Sababu nyingi zinazosababisha matukio kama haya ni masala ya ile school dropout, maana watu ni miaka 14 to 25 hapo, hao vijana kuna hiyo miaka hiyo. Sasa hiyo ilikuwa tatizo la kwanza, angalau serikali yajaribu kufanya ile transition, watu wakimaliza wanakwenda wote, lakini hiyo ilisababisha kwa sababu huo umri uliopo. Pili, matumizi haya ya mihadarati, hasa masala ya hizi tembe tembe hizi na masala bangi bangi na mihadarati mengine kama unga nini, inasababisha. Kwa hivyo tunaiomba serikali jana ilifika itilie mkazo swala kama hili na kuhakikisha kwamba tutapata usalama katika hii area yetu.
Naam, tukimalizia, ukianza kwa majina yako, unaona kwamba serikali inawajibika kuhusiana na masuala ya ukosefu wa usalama katika kaunti ya Mombasa?
Kwa majina anaitwa Alexander Mbela, afisa katika shirika la Haki Afrika. Kusema ukweli, serikali inafaa iongeze security katika hii area ya Likoni, kwa sababu tangu miezi miwili iliyopita tumekuwa tukiwa na visa kama hivi hivi watu kukatwa mapanga na vinafanyika kwengine mpaka mchana. Kuna wakati msichana wa miaka 19 alikatwa mapanga hapa pale Likoni. Mwezi uliopita kuna mama mjamzito pia alikatwa panga hapa pale Likoni. Sasa tena jana wamekata tena mzee mwingine wakati walikuwa wanavamia watu hapa, wakaribia mama gari lake hapa. Na unapata vijana hao ni vijana tu vijana wadogo sana ambao wengi wao inafaa kuwa wako shuleni wanasoma, na inafaa wengine wakuwe sasa wanaanza kujifundisha ujuzi fulani ambao wanaweza kujisaidia nao kimaisha.
Naam, asante. Ni taswira halisi. Hivi tu karibuni kulikuwa na gari ambalo limeegeshwa hapa, na tungeonyesha tu taswira ya jinsi hali ilivyokuwa. Gari hilo liliweza kuvunjwa kioo cha Gari hilo, na ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina, lakini tuliona tu hivi juzi mshirikishi wa kaunti ya mshirikishi wa Pwani John Elungata alisema kwamba kutakuwa na kikosi maalum ambacho kitatoka katika kaunti ya Nairobi kuja Mombasa kujadili ama kushughulikia swala hili kwa kina na kuhakikisha kwamba visa hivi vinaweza kudhibitiwa, hasa wakati huu ambapo tunaelekea msimu wa uchaguzi mkuu. Na ni taarifa ambayo tutakuwa tu tunaipakua katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Salim.
Naam, asante sana Fatma Bugu. Bila shaka mtazamaji, ndio taswira hiyo iliyoko. Tunatumai kwamba hatua za kivitendo zitachukuliwa kuzima vijana hawa ambao wanawahangaisha wananchi. Mambo yalianzia Kisauni, tukadhani pengine serikali itaweza kudhibiti, lakini inavyoonekana vijana hao wamepanua wigo na kuendesha jinai zao katika maeneo mengine ya mji huo.